Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.
Listi ya wasanii ambao wanatarajia kuperform kwenye stage ya Serengeti Music Festival siku ya kesho ni kubwa sana. Na leo kwenye pre-party hapa, moja kati ya washikaji ambao wamehudhuria ni pamoja na Zedanton ambaye pia ni msanii ambaye anaitengeneza hiyo list ya wasanii wakali wa muziki wa Bongo Flava ambao watajoin kwenye stage ya Serengeti Music Festival. Brother, inakuwaje?
Nashukuru niko poa ise.
Uko vizuri?
Good kabisa.
Mzee, kunawiri kuna shamiri, lakini naona na sijida pale, maana yake ni kwamba kazi na dawa, ibada pia inafanyika mzee wangu.
Kabisa kabisa ise.
Okay. Inawezekana vipi kumaintain hivi vitu? Mara nyingi inaaminika kwamba ukifanya muziki ambao kimsingi labda dini unaweza kawa hairuhusu sana, ibada inabidi uiweke pembeni kidogo. Wewe unafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Hili liko vipi kwako?
Kujitambua.
Okay.
Hiki ndio kitu kikubwa zaidi. Starehe zipo na huenda kama mimi nakula bata kichizi kupita unavyofikiria, nakula bata sana, nakula bata sana kiukweli kabisa. Lakini sisahau ibada. Ibada ina nafasi kubwa katika maisha yangu kwa sababu mi siku zote unajua mimi ni mtu ambaye naishi nikiamini kuwa anytime kaburi ndio nyumba yangu ile ya kudumu. Kwa hiyo sikiogopi kifo, sijaishi kwa kukiogopa kifo. Kwa najua kabisa kama sio leo, kesho, kama sio kesho, hivyo anytime. Kwa hiyo ibada ni sehemu ya maisha yangu, lakini bata pia ni sehemu ya maisha yangu kwa sababu nipo katika hii dunia kwa sababu fulani maalum ambayo Mungu ameniwekea. Kwa hiyo kila kitu napaswa kupambana nacho yani hapo.
Okay. Yeah. Ni nini unaogopa zaidi kwenye maisha yako? Yaani moja ya vitu ambavyo hukupa hofu sana.
Katika maisha yangu ya kidunia, si ndio? Ise kudhalilika ndio kitu ambacho sikihitaji zaidi.
Okay.
Yaani huenda kikao hiki nakiogopa kuliko kitu kingine chochote yani. Yaani kuishi maisha ya kuwa chini ya watu wengi yani.
Kudhalilika kwa namna gani?
Sipendi, napenda kuwa yani niamiliki maisha yangu mikononi yani. Napenda kuishi design hizo. Sitaki kuwa mtu wa kuwa tegemezi. Unajua kuwa tegemezi zaidi unakuwa ni mtu wa kudhalilika kwa sababu mtu anapokusaidia huwezi jua baada ya hapo anaongea nini nyuma yako.
Yeah.
Sipendi zaidi kujidhalilisha, sipendi kudhalilika.
Yeah.
Na niko maximum design kama hizo ya.
Okay. Imewahi kutokea kitu kama hicho kwenye maisha yako, that's why hutaki kabisa kusikia?
Keep ishatokea. Nilipokuja kushuka, marafiki zangu ndio walikuwa sehemu, yani ni watu wa kwanza kunidiss vibaya. Sawa. Kwa hiyo niliona changamoto ya maisha jinsi ilivyo, na kwa sababu wengi nilikuwa nao kwa ukaribu, kwa hiyo kuna madhaifu fulani ambayo walikuwa wanafahamu, wao ndio walikuwa watu wa mwanzo kuyasambaza nje. Kwa hiyo ilinifunza vitu vingi. Na nashukuru pia kuna watu pia walitaka kunisaidia, lakini pia wale walionisaidia yani walikuwa wananifanyia vitu ambavyo viko tofauti sana na vile ambavyo nilikuwa natarajia ama nafikiria kutoka kwao. Kwa hiyo hii imenifunza vitu vingi. Kushuka kwangu kimaisha na kukaa na watu wengi tofauti tofauti imenipa somo kubwa kiasi kwamba hata wakati huu ninavyoongea sina maisha mabaya kama kipindi kile cha katikati hapa, namudu vitu vyangu, namudu mambo yangu.
Yeah.
Nashukuru Mungu.
Kuna wakati baada ya kudrop kimuziki ulihisi kwamba pengine labda ni hatma ya maisha yako ndio imefikia hapo, pengine labda unasubiri tu kuondoka duniani, ama ulikuwa na tumaini la kwamba kuna wakati utarudia kwenye nafasi uliyokuwa nayo?
Mi binafsi sijaomba kukata tamaa, sikatagi tamaa. Ingawa nilishuka nikawa sioni sehemu kwamba nitatobolea wapi, lakini haikunikatisha tamaa. Nisema huenda Mungu katika njia hii labda ameniwekea kizuizi kwa kumaanisha kwamba kuna njia nyingine tofauti labda anapaswa kuifungua. Kwa nilichokifanya nilidili na njia nyingine tofauti ya maisha.
Yeah.
Kwa nashukuru Mungu, na katika hilo nililoliamini nilifanikisha pia, na hasa wakati huu pia naweza kuonekana hapa nikiwa na hali nzuri, yote ni kwa sababu hiyo ya.
Yeah. Bana, turudi kwenye before tujaja kwenye Serengeti Music Festival juzi bana, moja kati ya stories zilitrend sana ni kuhusiana na kuhudhuria kwako kwa Wastara kwenye tukio lake, na moja kati ya vitu ambavyo viliwashtua watu kwa sababu inaelezwa kwamba hamkuwa na maelewano mazuri. Pengine labda tutatue utata. What the secret behind this? Nini ambacho kilikumotivate na pamoja na yote ambayo yalikuwa yametokea nyuma na kadhalika?
Changamoto kwanza kuna changamoto kubwa ipo. Unajua kila mtu sasa hivi anafanya mishemishe zake, mtu ana maisha yake, lakini pamoja na hivyo kwa mazingira ya lile tukio lake, mimi binafsi sikualikwa wala sikuitwa kusema bwana na issue fulani basi njoo. Hapana. Nilichokifanya, ninaweza kusema nilikuwa na mishemishe zangu zingine tofauti. Kuna mtu alikuja kuazima gari home, sawa. Baada ya kuazima kwake gari, yeye ndo aliniambia bwana, hii gari naitumia kwa sababu ya jambo fulani la Wastara.
Na muda huo kwa sababu alikaa nao kwa masaa mengi na nilikuwa nahitaji hiyo gari, kwa mwisho wa siku kuna mambo yao na inakuaje tena? Nikaona sio issue. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo kwa kuwa kuna tukio kama hilo, acha na mimi nichukue gari yangu nyingine ya home ichomoke na. Kwa hiyo nikaja kuligumia ile tukio design kama hizo, lakini nilifika pale kwa sababu ile tukio lilikuwa la msaada zaidi. Ingekuwa ni issue yake binafsi nisingekanyaga pengine.
Yeah, sawa sawa. Kwa nini yanatokea haya yanayotokea? Kwa maana ya kwamba mlikuwa vizuri na mahusiano yenu, mlikuwa na mahusiano na kadhalika, na mnaingia kwenye list ya watu ambao wali separate na kuwa chui na paka. Nini siri iliyojificha nyuma ya hili?
Naweza kusema ni ubinadamu, ni kasoro za kibinadamu, lakini pia ni ujana pia unachangia. Kuna changamoto za kibinadamu ambazo ziko hapo. Si unajua kuelewana, kupatana ni sehemu ya maisha. Changamoto zipo hazikosekani. Kwa hiyo tumeshindwa kuzihimili zile changamoto zetu kimaisha.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku kila mtu amechukua njia yake.
Yeah. Okay. Na changamoto hizo za kibinadamu zinatoka upande gani zaidi? Ni kwako labda ndio changamoto ama kwa mwenzio?
I say.
Manake pamekuwa pazito sana hapo.
Siweki 80% kwangu wala siweki 80% kwake kwa sababu ya kulinda tu heshima.
Yeah.
Lakini mimi nasema kila mmoja na kasoro zake katika sisi.
Yeah.
Naweza nikasema hivyo tu.
Au sio? Pengine labda unajutia kinachoendelea na kinachoendelea, na pengine labda kama ingetokea mtu wa kuwaweka chini na kusuluhisha, utakuwa tayari?
Mimi naishi nikiamini kuwa chochote ambacho Mungu ananitenganisha nacho huwa kinakuwa na sababu.
Okay.
Na kama kuna mazingira ya kubembeleza kwa kitu nilionacho karibu, basi huwa kuna hope fulani ambayo inakuja tu automatically, ni hivyo. Na kama sifuatilii, basi pia Mungu pia ameamua kunitenganisha na hicho kitu. Kwa hiyo anachukua vyote ni sehemu ya ubinadamu, kwa hiyo sijajutia kitu.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Labda mimi nikupe nafasi ya kuzungumza na Watanzania wanaokutazama right now, especially wana Dodoma hapa kuhusiana na Serengeti Music Festival, Zanto.
Mi binafsi ni jambo kubwa kwangu kuperform na watu ambao wamenizidi vitu vingi.
Yeah.
Kuna watu ambao nimewakuta katika tasnia ya sanaa wengi wengi, yani ambao niko nao hapa, lakini pia ni jambo zuri kuperform na wadogo zangu pia.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo pia nasoma kwao kwa sababu wamekuja na vitu vipya pia. Kwa hiyo ni nzuri kwangu.
Yeah. Okay.
Lakini pia jambo kubwa zaidi, sijawahi kuionaga show ya Jaffarai.
Yeah. Oh yeah?
Sijawahi kuiona.
Serious?
Alafu ni kakaangu kabisa, unajua.
Yeah. Oh yeah.
Jaffarai ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo sijawahi kuiona show yake, ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Aha.
Sawa. Sikuwahi kuijuaga, nilikuja kujuaga miaka michache tuliyopita. Sawa, baada ya misiba ndugu nini ndo nakuja kujua hivyo kitu, sawa.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa nadhani katika hii show nita enjoy zaidi nikiona performance yake.
Yeah.
Yep.
Project mpya tutegemee lini mzee?
Panapo hai na uzima ndani ya huu mwezi wa pili, na jambo langu kubwa tu linakuja, tuombe uhai na uzima.
Alafu binti kiziwi kama mimi sielewi, maana naona
Au nimesikia kama yupo maeneo haya, sijui. Nimesikia kama yupo hivi, sina hakika.
Au sio? Basi fresh man, kila la heri mzee.
I don't know.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.